Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Leo nakuletea vitu vitano vilivyokutwa chini ya bahari. Naam, hii video unayoiona hapa, hawa ni wazamiaji huko nchini wa Marekani, lakini waligundua vitu kadhaa. Hii ni kompyuta wameikuta chini ya maji. Naam, wamekuta keyboard na huyu hapa wamekuta box. Alipojaribu kuifungua box alifikiri labda lina madawa hivi ama lina kitu fulani amazing. Dive hapo ni chini ya maji. Naam, akakuta kumbe ni fuvu lilikuwa lina mabaki mabaki ya vitu, na lile box juu lilikuwa limeandikwa jina la mtu. Kwa hiyo hakuelewa diver huyo, lakini akalichukua box hilo na kulifungua na kukuta kitu kama hicho. Naam, na hii pia ni video nyingine. Huyo alikuwa na metal detector akidetect vitu kando kando ya bahari, akaona simu kama hiyo unayoiona hapo ndugu mtazamaji, na katika kwenda kwenda, bahati nzuri au mbaya, akakutana na kama mfuko mdogo mdogo hivi, akakuta, akachukua, akaunyanyua na uangalia. Naam, katika harakati za kuangalia mfuko akagundua wow, oh, ni pesa. Naona eh? Akiangalia anajiuliza hizi ni hela kweli au la? Nini hichi kimetokea? Unaona eh? Basi akaingia ndani yake ya gari huyo akiwa na furaha tele. Naam. Basi anazihesabu pesa zake hapo. Naam, vitu kama hivi vinatokea. Naam, kaenda mpaka kwake bado haamini. Naam, hii pia ni video nyingine. Hawa ni diver walienda huko chini ya bahari. Na baada ya kufika huko wakakuta kama unavyoona hiyo kompyuta hapo na vitu ilikuwa kwenye hinti video. Kompyuta, simu chini ya meza. Sasa najiuliza watu walikuwa chini ya meza hizo, walikuwa chini ya bahari au wanafanya kitu gani? Sikuelewa kwa nini hizo meza zilikuja hapo. Naam, na alipozidi kutafuta tafuta akaja kuona kuna watu waliokufa zamani, mifupa yao imebaki huko chini ya bahari, imekaa huko. Namna hiyo, unaona eh? Namna hiyo. Au madaiva wana moyo kweli kuingia huko. Sasa ni kama wewe ndugu mtazamaji unaweza kuangalia au kuingia ukiona kitu kama hicho unaweza kuamua kurudi wewe. Naam, namna hiyo wanakwenda wanaangalia hiyo mifupa ya watu, hawapati jibu. Hivi ni vitu ambavyo hatuwezi kupata majibu kwa urahisi. Naam. Na hawa ni madaiva walioikuta ndege iliyozama kwenye maji. Walikuta pia watu waliokufa wawili, mifupa yao imebaki wakiwa wamefungwa, bado wanafungwa mikanda kwenye ndege. Naam, ina maana basi ndege ilipata ajali, alafu labda wakadondoka huko kwenye maji, wakapotelea moja kwa moja huko, wakuonekana huko duniani, lakini madaiva wameweza kuwagundua kipindi hichi. Naam, kama hivyo unavyoona ndugu mtazamaji, hapo watu wanakwenda kutazama mifupa iliyobaki ya watu, skeletons kama hivyo, bado kabisa iko kwenye kiti cha ndege pale pale. Naam, hata diver kama huyu inabidi tumpatie moyo kidogo, maana kazi ni nzito. Pia ndugu, usisahau kusubscribe.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.